Fatuma Saidi Msafiri, asante sana kuungana na Sauti Amerika. Wewe ni daktari na wakati huo huo ni mwimbaji. Nini kimekusababisha ubadili au uendelee na fani mpya ya uimbaji?
Kwanza kabisa kuna msemo wa Kiingereza unasema once a doctor you always be a doctor. Kwa hiyo sijaacha udaktari, lakini pia sasa hivi nimeamua kuwa serious na mziki ambao nilikuwa nikiufanya kuanzia nikiwa mdogo, kuanzia nikiwa shule, kuanzia nikiwa university, lakini nilikuwa sijachukulia uzito kwa sababu nilikuwa natamani kumalizana kwanza na taaluma yangu ya udaktari. Kwa hiyo sasa hivi ambapo nimemaliza, nishapata degree yangu, nikaona ngoja nirudi tena kwenye mziki, na sasa hivi nimejikita sana kwenye mziki na naenda studio, natoa nyimbo na naburudisha.
Venye nazungusha hilo zaga dano dano nazopiga baba,
Kwa hivyo umesema muziki wa kwanza na wa pili unatofautiana. Muziki wa kwanza wako Asali. Asali hasa ni nini? Maanake umetengeneza vizuri kabisa asali, asali ya kula, asali ya nyuki.
Hapo kwenye asali nilikuwa namaanisha asali ya kula. Asali yani something, yani kitu ambacho ni kitamu. Kwa hiyo nimeelezea mapenzi ambayo ni matamu kiasi kwamba huyo dada sanayeelezea pale yamemchanganya kiasi kwamba hajielewi anafanya nini. Like ukisikiliza kidogo kuna sehemu anasema I'm losing my mind. Kwa hiyo yani ameonja asali kiasi kwamba anapoteza yani akili yake haijawa tena the same.
Kwa hivyo ulivyosema hivyo, sauti yako, hebu nipie kibeti moja hivyo mbili katika nyimbo hiyo.
Okay. Venye nazungusha hilo zaga, dana dana nazopiga baba, unaninogesheleki baba, nanogewa nina jamhasai, hasira za nini kukata roho, tule maini ile kikangaro, sema na mimi I don't know, oh baby na mimi niko loyal.
acha nimumunye maneno ya watoke sijali, roho ziwaume.
Safi sana, safi kabisa.
Nashukuru, nashukuru.
Kwa hivyo hiyo unazungumzia mapenzi, halafu nyimbo yako ya pili ambayo mdundo pia ni tofauti, inazungumzia kuhusu nini?
Penzi. Sasa wimbo wangu wa pili nikajaribu kuzungumzia mapenzi ndio, lakini ni mdada ambaye ameumizwa sana kwenye mapenzi. Kwa hiyo mdada humu kwenye hii nyimbo analia, hataki tena mapenzi, amekoma tena kupenda. Kwa hiyo ni kitu tofauti na asali sasa.
Kwa hivyo Kiranga inazungumzia mambo tofauti kabisa. Hebu tusikilize Kiranga kidogo.
Kiranga, okay. Kiranga ranga komo kiranga, ah, nimekoma. Si wa Ramadhani wala wa Shabani, miwa kutangatanga ya mapenzi jamani, nimefutika ramani kawa baniani, akanipa majanga tena mi sitamani. Oh.
Mashallah, mashallah, ukizungumza hapo mashairi mazuri kweli kweli hapo.
Yeah.
Kwa hivyo hivi sasa una nia gani ya kuendelea? Maanake kuna moja mtu atajiuliza, wewe unaendelea kuwa daktari, akikusikiliza unaimba nyimbo za mapenzi atauliza huyu daktari kazi yake vipi, tunamwamini vipi au tunamsikiliza vipi, tunamchukulia vipi? Sio jambo la kawaida kuona daktari anakuwa mwimbaji.
Kwa kweli sio jambo la kawaida kuona daktari anakuwa mwimbaji, lakini mimi kama Fatma, mimi kama Feti, nataka nitoe hiyo dhana kwamba daktari hawezi kuwa mwanamuziki. Yaani hivi ni vitu viwili tofauti na inategemea ni jinsi gani unaviweka. Na mimi nataka nihakikishie jamii yetu inayotuzunguka kwamba unaweza ukawa daktari na ukafanya mambo ambayo ukaunganisha udaktari na usanii na ukaleta impact kubwa kwenye jamii kama ambavyo mimi nafanya sasa hivi.
Asante sana na kutakia kila la heri.
Asante, nashukuru sana.